Sura ya 4 na mstari kuanzia wa 35. Biblia inasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatokea hapo katikati, ikatokea dhoruba kuu, upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga namna hii? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Nishukuru Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili. Neno hili ndilo ambalo nimesikia Roho wako akiniambatanisha nalo asubuhi ya leo. Mungu, neno hili likawe msaada Mungu wetu. Naomba mkono wako ukawe pamoja na neno hili na wale watakaosikia Mungu wetu. Baba, ninaomba uponyaji wa nafsi na roho ukatokane, ukawepo mahali hapa kupitia neno lako hili. Ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba na kuamini, amina. Haleluya. Hapa Biblia inasema waziwazi kwamba ilipofika jioni, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia kwamba ilipofika jioni, anawaambia na tuvuke ng'ambo. Anawaambia wanafunzi wake wale disciples kwamba sasa ni wakati sio wa kukaa hapa, ni wakati wa kuelekea wapi? Ng'ambo. Ng'ambo nikitazama mimi ni kama vile tufike pale feri, sehemu ile ya kwenda Kigamboni, kule mbele kunaitwa ng'ambo, na wale wa kule nao huku wanaita ng'ambo. Ng'ambo lazima hapa katikati kuwe na mto au kuwe na bahari, lakini inayoeleza kule kuna sehemu watu ya, kuna sehemu ya makazi na huku vile vile kuna sehemu ya makazi. Na ndipo sasa Biblia inaonekana inatueleza kwamba kulikuwa na dalili kwamba kulikuwa kuna huduma mahala pale. Wakauacha mkutano na wakawa wanapanga safari ya kwenda wapi? Ng'ambo. Yesu anawaambia wanafunzi wake sasa na tuvuke twende ng'ambo. Ile ilikuwa ni oda, hakukuwa na maelezo wala kujadiliana kwamba sasa tunapaswa kwenda ng'ambo, na wao hawakutia neno. Biblia inatuambia kwamba wakaingia katika chombo kimoja. Kulikuwa na vyombo vingine, lakini wakaingia kwenye chombo kimoja na safari ikaanza kuelekea wapi? Ng'ambo. Haleluya. Nisikilize vizuri mwana wa Mungu, ninaamini ya kwamba utanielewa tu. Haleluya. Wakaanza safari ya kuelekea wapi? Ng'ambo. Chombo kile kinatembea kwenye maji, kinatembea kwenye bahari. Wakaanza safari ya kuelekea ng'ambo, lakini kabla hawajafika ng'ambo, pale katikati Biblia inasema kwamba kukatokea dhoruba, upepo ukavuma, mawimbi makubwa akaanza kukipiga kile chombo, na matokeo yake sasa maji yakaanza kuingia kwenye chombo walichokuwa nacho wale walichokuwa wanasafiria. Na yule mzee sasa, mzee wa siku, sema mzee wa siku, Yesu Kristo mwenyewe alikuwa amelala. Mimi siamini kama alikuwa amelala yule baba usingizi, siamini, sijui, lakini tutajua huko mbele ya safari. Lakini ni kama vile alikuwa haoni kinachoendelea, lakini yeye alikuwa anajua vyote. Haleluya! Safari ya wapi kwenda wapi? Katikati inakutana na misukosuko mikubwa, mawimbi yanakipiga chombo, maji yanajaa, hali ya hewa imebadilika kabisa, taharuki imeingia kwenye chombo. Ni kwamba huyu anagongwa na hiki, huyu anatupwa na huku, maji yanamwagikia huyu, huyu, imekuwa tafarani katika chombo. Lakini safari ilikuwa sio lengo lao kuishia pale. Safari ilikuwa na mpango wa kuelekea ng'ambo ya mto. Haleluya!
Dhoruba imekuwa kubwa, sasa wanaanza kuulizana inakuwaje, itakuwaje? Lakini mbona amelala huyo? Yaani hajui yeye anayotukuta hapa. We baba we, vipi sasa? Amka we, huoni kama tunaangamia? Yeye akiwaangalia, unajua nini? Yeye Yesu pamoja na ile dhoruba kuwa ni kubwa, lakini yeye aliidharau, aliipuuza kwamba nadhani hao wanaweza wakatuliza tu hiyo dhoruba, lakini baadaye ikaonekana kwamba hawakuweza, hawakuwa na ufunuo wa namna gani kwamba hiyo dhoruba, ile bahari inaweza ikatulizwa. Haleluya! Kwa hiyo yeye sasa ndio anaanza kukemea, anakemea dhoruba, anakemea upepo, anatuliza mawimbi, wao wanamshangaa. Haleluya! Sasa nataka nikwambie hivi, inawezekana kabisa katika safari hii ni kwamba uko kwenye chombo umeingia tayari, maana kila mtu ana matarajio yako, kila mtu ana matarajio yake ya safari yake. Haleluya! Hapo ulipo na mawazo yako kwamba nataka nijenge nyumba. Haleluya! Nataka nijenge, niko kwenye nyumba ya kupanga, lakini nataka nijenge nyumba yangu. Hiyo ni safari ya kwenda ng'ambo. Haleluya! Nataka nisome, baada ya hapo niwe mhadhiri wa chuo kikuu. Hiyo ni safari ya kwenda wapi? Ng'ambo. Nataka nisomeshe watoto wangu kesho na kesho kutwa, hawa watoto waje kunisaidia baadaye. Hiyo ni wazo la kwenda wapi? Ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najitahidi kujitunza, we mdada we, najitahidi kujitunza ili atokee mume wangu wa kunioa. Hayo ni mawazo ya kukupeleka wapi? Ng'ambo yako. Lakini sasa basi dhoruba imeingia tafarani katikati, kabla ya kufika ng'ambo imeingia dhoruba haieleweki. Tafarani uliokuwa unayapanga yamekuwa ndivyo sivyo. Wale waliokuwa wanatarajia kukuoa na kukuchumbia imekuwa ndivyo sivyo. Dhoruba zimeingia, mawimbi yanakipiga chombo, alafu maji yameingia mpaka kwenye kile chombo. Maana yake ni nini? Hali ya kuwa na imani tena imekuwa haipo. Wasiwasi, mashaka, kwa sababu maji, chombo kimeshapigwa na maji na maji yameingia ndani ya chombo. Sasa zile ndoto na mawazo yako ya kufika ng'ambo yanakuwa nini? Yamekufa na kufifia. Nataka nikwambie mwanangu, nataka nikwambie ndugu yangu ambaye uko hapa, nataka nikwambie wewe mtu ambaye uko hapa unasikiza neno la Mungu, nataka leo Mungu akushike mkono ili uweze kufikia ile hatima yako ya kufika ng'ambo yako. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Umekaa kwenye nyumba ya chumba cha kupanga, sawa sawa, hiyo ni michakato, lakini kukaa hapo miaka 30 sio sifa.
Amina Baba.
Sio sifa kukaa miaka 30. Wangapi wanafanya biashara ya sokoni genge genge hapa? Hakuna uza maandazi hapa? Hakuna uza chapati? Sawa, uza chapati, uza maandazi, lakini sio sifa kukaa unaambiwa, yani mpaka nyumba ile inanukia maandazi. Miaka 10 unakaanga maandazi tu. Haiwezekani, hiyo sio sehemu yako. Unatakiwa uende ng'ambo. Haleluya. Unatakiwa uende ng'ambo. Yani kuna ng'ambo yako hivi inakusubiri, ila hapa katikati kuna kitu kimeingilia katikati, huendi, yani kule mbele huoni, uko hapa katikati. Tena wakati mwingine basi hata ukifanya ile biashara watu wanaona unafanya biashara, lakini kwa hasara, kwa hasara, kwa hasara, kwa hasara. Maanake nini? Yuko adui ameingilia katikati, ng'ambo yako imekuwa ya taabu kuiona. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sema, ee Bwana Yesu, leo nitakwenda kuiona ng'ambo ya ndoto yangu, ng'ambo ya ndoto yangu.
Amina.
Lazima uende uione ng'ambo ya ndoto yako. Haiwezekani. Ndugu zangu, labda niwaeleze kitu kimoja. Mimi nimezaliwa kutoka kwenye familia ya Waislamu kama kaka baba hapa.
Amina.
Haleluya. Sisi tumeijua siri. Haleluya. Wale waliokaa na mazoea kaini na mazoea yenu, lakini sisi tumeijua nini? Siri ya kwamba Yesu, ndani ya Yesu kuna kitu cha ziada. Haleluya.
Amina.
Katika majina yote Jina la Yesu ndiyo namba moja. Haleluya. Katika majina yote jina la Yesu ndiyo namba moja. Nenda kwa mganga yote wa kienyeji sasa hivi, sasa hivi. Wewe taja majina ya yote wote, lakini ukitaja la Yesu utaambiwa Bwana ondoka, utatuharibia kazi zetu, ondoka wewe. Jina la Yesu ndiyo jina pekee lenye nguvu na mamlaka. Haleluya. Jina la Yesu ndio linaloweza kutengeneza hatima ya ndoto zako. Haleluya. Mimi vile vile nilikutana na hiyo dhoruba ya kufika ng'ambo. Nikaona kwamba manake kila kitu, nilizungumza siku moja na mchungaji hapa tulipokuwa tumekutana, kila kitu kikaharibika, kila kitu kikaharibika, kila kitu kikaharibika unachokijua wewe, magari, nyumba, nikapoteza na kuibiwa na kutapeliwa juu. Nikatembea kwa matumaini, lakini mwisho kabisa tumaini likaniishia, nikawa sina namna. Maana nikawa natafuta hata 200 angalau nile. Ile 200 mimi siwezi kuipata. Na ujue kwamba nilikuwa na shughuli zangu ambazo zilikuwa zinaniwezesha tu vizuri, sio 200, maelfu na mamilioni. Haleluya. Sasa nikafika mahala sasa sina chochote, sina chochote. Ndugu zangu wananiambia kwamba njoo ukae hapa, na mimi nikasema kwamba kwa umri huu mimi siwezi kubebwa kukaa kwa dada yangu, haiwezekani. Mimi nitajua tu mbele kwa mbele. Haleluya. Nikaja Kibaha. Kisa kilichokuwa kimenifanya nije Kibaha ni kule kudhulumiwa kwa viwanja viwili tofauti. Sasa viwanja vile vilikuwa vina kesi. Kwa hiyo kila wakati natoka huko nakuja kwa ajili ya kesi, nasikiliza hiki, nasikiliza, lakini sielewi kwa sababu huko niko ugenini sana, tofauti na maeneo ambayo nimeyazoea. Mwisho wa siku nikaamua kuhamia Kibaha, chumba kimoja tu, ili niishi hapa nijue vizuri jinsi ya kufuatilia haya makesi ya viwanja vyangu. Vile viwanja ni dhoruba iliingia, nilipigwa vyote. Kwa hiyo milioni kama 8 nilikuwa nimeitumbukiza hapo kwenye viwanja, vikapotea. Sasa nikiwa sina tumaini kabisa, nikiwa nimepoteza matumaini kabisa, ndugu zangu wananiambia, alafu pale pale wale ndugu zangu wanasema astaghfirullah, sasa si urudi huku ndugu yetu, rudi, rudi shekhe, rudi ndugu yetu, Mwenyezi Mungu atakujalia, utapata hivi na hivi, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema ndogo ndogo na kubwa kubwa. Nikasema hapa mimi sielewi, mimi nakwenda tu, nitamwangalia Yesu wangu. Haleluya. Sasa kwa sababu nilikuwa kama vile siabudu, yani nimekata tamaa mpaka kwenda kanisani. Kwa hiyo ni kama nimerudi nyuma. Kitendo cha kurudi nyuma, nyundo zikawa, dhoruba zikawa kali, maji yameingia mpaka kwenye chombo, hali imekuwa mbaya, sijielewi kabisa. Mwisho nikaamua kwenye kile chumba, nisikilize vizuri, itakusaidia kidogo. Nikaamua kwenye kile chumba kile kwamba sasa simwelezi mtu, mimi nitakufa kwenye hiki chumba, si kwa maana ya kujinyonga, nitakaa nione, sina kupata shida hata kula siku mbili hivi naweza, maki hata siku moja moja ziweza kukaa na njaa zilikuwa zimeshanikuta hizo. Kwa hiyo nikasema sasa kama ni hivyo, wewe Mungu wewe, mimi nakaa kwenye hiki chumba sasa, nitakufa humu humu, kama upo basi mimi nitakufa humu. Nikafunga mlango. Ilikuwa siku ya Alhamis. Siku ya Alhamisi usiku. Kwa hiyo Ijumaa ikapita ndefu, nikafanikiwa, sikula kitu chochote, nipo tu ndani ya chumba nasikilizia mauti yangu, nitakufa kwa staili gani? Ni kwamba labda nitaparalyze mguu au itakuwa mikono au tumbo utakatika au nitakuwa sioni, maana ndio nimetulia tu nione kifo changu kitakuwaje. Usifanye mchezo. Yaani Mungu ametukusudia yaliyo mema. Nikiwa niko pale, Ijumaa ikapita vizuri kabisa, pasipo msaada wa mtu yote, na mimi nimetulia tu, nimetulia, nalala, naamka. Oh, bado nilikuwa ninapiga, nasikiza mapigo ya moyo, naona bado yanadunda dunda. Ijumaa ikapita. Ilipofika siku ya Jumamosi asubuhi kama kwenye saa 4 hivi, nasikia mlango unagongwa nga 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 nga. Baba, na natoka nimeshachoka tayari, njaa ya jana. Nafungua hivi, naona mwanamke mmoja ananipa kitrei hivi, baba, Maziwa, yani nakuta kuna maziwa, kuna vitumbua pale, kuna matunda matunda, nikapokea nikaweka ndani. Hawa amewaambia nani? Mimi sijazungumza na wao. Sijazungumza na wao habari hizi. Imekuwa nikagonga, nikafunga mlango, nikaanza kugonga menyu taratibu taratibu, maziwa, vitumbua vitumbua vile na matunda matunda, nikagonga vizuri. Huku nikiwa ninajiuliza, je, imekuwaje? Hawa amewajulisha nani habari hizi? Maana mimi sijazungumza na wao. Nikala mpaka nikamaliza. Baadaye nikafungua mlango kwa ajili ya kurudisha vyombo. Ni chumba mlango huu na ule pale, nikarudisha tu. Nikarudi ndani tena, nikafunga mlango, nikatulia. Sasa nishakula. Kwa hiyo sijajua kwamba nitakaa masaa mangapi nisile chakula ili kifo kinikute. Imefika saa 8:30 nakumbuka, mlango unagongwa tena, ndi ndi ndi, yule yule. Acheni Mungu aitwe Mungu. Yaani malaika wa Mungu amewatumia watu ambao mimi sijaongea nao kabisa.
Amina, amina.
Nafungua nakuta kitrei tena kina pilau, kachumbari kachumbari, alafu kuna mchuzi wa maini pale. Nikapokea, nilipopokea nikakila kile chakula. Nilipokula nikasema hapa hakuna kufa hapa, hapa hafi mtu hapa, hapa ni Yesu mbele kwa mbele, na kesho asubuhi nitaadamka kwenda kanisani nikawe mtu wa kwanza. Haleluya. Nikagonga sasa pilau. Unajua sasa nakula pilau. Uelewe Mungu alivyo ratiba zake. Nilikuwa na pekecha pekecha kutafuta 200 kwa kufosi mimi nile nakula. Saa nyingine kulikuwa kuna mama mmoja pale Loliondo ananiwekea yale wanaita kodo, sijui kodo sijui podo, matando matando yale maukoko ukoko ya bei rahisi, hata 500 nikimpa mimi nakula. Sasa imagine sijatumia pesa wala sijamwambia mtu, lakini naletewa pilau. Nakula pilau ya gharama. Ile pilau kama na vigelegele. Haleluya. Nikaila pilau. Nikaila pilau. Nikaazimia moyoni mwangu kwamba hapa hakuna kifo hapa. Yote ambayo yamefanyika ni mazingaombwe, mazingaombwe tu ya adui, lakini hapa hafi mtu. Nikalala vizuri. Asubuhi nikaamka, nikaelekea kanisani. Ile kanisa sijawahi kufika. Nikawa mtu wa kwanza kufika pale kanisani, nikakaa kule nyuma. Kule nyuma wakaniambia hapana, nenda kakae kule mbele. Nikasema hapana, mimi nitakaa huku huku. Nakumbuka mpaka nguo nilizozivaa. Unajua ukichanganyikiwa changanyikiwa na mambo, niliamua kuvaa kadeti moja. Yaani hiyo kadeti imepauka, ilikuwa rangi hii, lakini imepauka mpaka hapa pakawa peupe. Yaani mpaka humu kukaa kweupe. Na simple fulani hivi. Na t-shirt moja ipo mpaka leo. Nikakaa kule. Alafu nikawa nimesahau hata kutana nywele. Wakati pale nyumbani chumbani kwangu kuna kioo kikubwa kinaanzia hapa mpaka hapa, lakini sikujiona kama nywele nilikuwa sijatana. Usifanye mchezo pale. Mtumishi wa Mungu sasa, Mungu anasema na yeye. Ananiambia baba, pale nyuma naona Mungu akiwa anazungumza na mimi ya kwamba umepitia mazito kiasi kwamba umekata tamaa, lakini nataka nikwambie kwamba tumaini lipo. Na tumaini lilipo ni kwamba wewe kila ulichokibeba ndio hayo yanayokukuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Kile nilichokibeba ndio hayo yanayonikuta mimi. Kwa maana hiyo sasa, hata wewe kile ulichokibeba, kile ulichokibeba ndio hayo ambayo yanakukuta. Wanakusingizia tu. Yaani hujafanya, wanakusingizia. Umefanya kitu kidogo tu, lakini kwako linakuwa kubwa kabisa. Ikifika wakati wa kodi ni kama vile kamba zinakaza. Yaani ile mipango yote inaharibika. Kaza kabisa, hakuna namna. Unaanza kufikiria, alafu unaanza kusema mlokole huyu, mlokole huyu, mlokole huyu, hana lolote, anadaiwa mpaka kodi ya nyumba. Nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo yupo kazini kwa ajili yako. Haleluya. Yesu Kristo yupo kazini kwa ajili yako. Mwaka juzi baada ya pale niliumwa sana. Nikaumwa magonjwa 6 kwa pamoja. Yaani magonjwa 6, sijui mtu unaponea vipi. Nikaponya kwanza ikawa malaria, alafu UTI, alafu typhoid, Alafu pressure, alafu sijui amweba, sijui magonjwa yalikuwa 6, siku 8 siwezi kula. Yaani mimi ni wakulala alafu nikitembea kama napepesuka pepesuka hivi, maana nguvu sina. Sasa hiyo maana yake ni kwamba nini? Adui anaona kwamba huyu kuna hatima yake ng'ambo. Haleluya. Anaona kwamba kuna hatima yake mbele, kuna hatima yake pale ng'ambo pale, anaiendea. Sasa ngoja nimpige, ngoja nimchafue chafue, ngoja nimnyong'onyeze nyong'onyeze.
Amen.
Wakati nikiwa katika hali ile ya kuugua kabisa, siwezi kula, nakwambia kumbe walikuwa wameshaniua. Nilikuwa nimeshakufa katika ulimwengu wa roho. Siku ile ya nane, siku ya 9 sasa nimelala hivi vile nilivyokuwa nimelala usingizi, nikawa nilivyolala vile vile, sikutikisika wala sikujigeuza. Kumbe mke wangu amelala na maiti. Mimi kwenye ulimwengu wa roho ninaona watu wanaaga mwili wangu. Naona watu wanaaga mwili wangu, nimelala kwenye jeneza. Nimelala kwenye jeneza, naona vile nilivyovaa, naona vile nilivyokaa kwenye sasa naona yule si ni mimi. Alafu nikiwa naangalia watu kabla hawajaaga ile maiti kutoa heshima za mwisho, nikasikia sauti ikiniita mimi kwa jina langu kwamba niingie kwenye mwili wangu. Yaani maana yake nafsi hai sasa ambayo ilikuwa iko nje ya mwili ule, naambiwa sasa Fredrick, ingia kwenye mwili wako. Alafu pale pale nikajikuta niko ndani ya ule mwili na kufumba na kufumbua, nikajikuta niko kwenye sanduku na nikanyanyuka kwenye sanduku, nikaruka pale nje ya sanduku namna hii. Kuruka katika ulimwengu wa roho hiyo, lakini kwenye ulimwengu wa kawaida nikawa nimepiga chafya kubwa mpaka kamasi zikanitoka. Na ndio uhai wangu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Nilikuwa sili kwa muda wa siku 8, hata nikila natapika, lakini nikashangaa muda ule ule ilikuwa imefika kwenye majira ya saa 11 hivi, njaa. Mke wangu anashangaa vipi? Nikamwambia nasikia kupona, nasikia kuinuliwa, nasikia nguvu. Muda ule ule nasikia simu kutoka Kongowe kwa mchungaji wangu, anaambia Shabani, nimeona kaburi likiwa limekukataa. Yaani watu wameshachimba kaburi, lakini lile kaburi kwa ajili yangu likawa linajifunika, kwa maana kwamba kaburi limenikataa mimi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kuna mama mmoja jirani alikuwa anauza anapika vitumbua kuanzia saa 10. Muda ule kumbe alikuwa ameshaanza kazi. Nikaona basi, nikatoka pale nikaanza kula vitumbua kama mwenda wazimu. Cha kwanza, cha pili nikaona kama vile haitoshi, nikala vitano, nikaona bado haitoshi, nikala vitumbua 10, nikanywa na maji, ndio nikajisikia ahueni. Dhoruba, nikapita kwenye hiyo dhoruba. Angalia, nikapita, kumbe Mungu ananikusudia jambo. Haleluya. Nilidhulumiwa kule, nikakosa kila kitu, lakini Mungu akaanza na mimi kwa upya kabisa. Akaanza na mimi hatua kwa hatua. Swala ni kujenga tu, swala ni kiwanja tu. Ah, mwanangu, kwa njia rahisi kabisa napata kiwanja. Haleluya. Kwa njia nyepesi kabisa. Yaani usiumize kichwa. Wewe muumiza kichwa kumtafuta Mungu tu. Tafuta uso wa Mungu tu. Haleluya. Mtafute yeye tu. Biblia inasema kwamba, anasema kwamba duniani mnayo dhiki. Anasema kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi Yesu Kristo nimeshaushinda ulimwengu. Kuna vitu viwili pale. Uelewe, kuna vitu viwili. Amezungumzia duniani ndipo tulipo, lakini mwisho ameushinda yeye ulimwengu ambao hauonekani kwa macho haya ya damu na nyama. Kule kwenye ulimwengu yeye ameshafanya kazi tayari. Kinachotakiwa wewe ni kusimama na Mungu na kuzijua siri za Mungu tu na hatua zake. Haleluya. Kwa hiyo mambo mengine yanaendelea. Nikafika mwaka juzi, haleluya. Mwaka juzi, sema mwaka juzi. Nikaandaliwa andaliwa hivi. Nikaandaliwa andaliwa baada ya kumaliza masomo yangu ya certificate, nikawa naandaliwa andaliwa hivi, kama nikawa siamini amini, kama sielewi elewi, lakini mwisho kabisa
Nikatunukiwa shahada ya udaktari PhD. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Sasa kama ningekufa kule, hii ingekuwaje? Angeipa, kumbe baraka zangu zipo.
Nataka nikwambie baraka zako zipo ng'ambo. Haleluya. Hayo misukosuko unaiona hiyo ni adui tu ameingilia kati, na wakati mwingine imeruhusiwa ili kuweza kuipima imani. Una kiwango gani cha imani cha kuweza kuyashinda hayo? Haleluya. Na yale magumu Mungu aliruhusu kabisa, alimpa kibali shetani kwamba chezea vyote, lakini roho ya huyo mtu kabisa usiguse. Tuna heri, tuna heri. Haleluya. Tuna heri sisi, tuna heri sisi. Haleluya. Mbele kidogo ya haya maandiko, Biblia inasema kwamba huko ng'ambo, baada ya kutuliza ile dhoruba, wakafika kule ng'ambo. Lakini kule ng'ambo alikuwa anakwenda kuhudumiwa mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, mtu mmoja anaitwa Mgerasi. Yule bwana alikuwa anaishi katika nchi ya Wagerasi. Alikuwa ni mtu kichaa, alikuwa ni mtu mwenye mapepo mengi, alikuwa ni mtu asiyejiweza, mtu ambaye ana ukichaa wa ajabu sana, kwa sababu alifungwa kamba na ndugu zake, lakini alikuwa anazikata hizo kamba. Alifungwa mapingu na ndugu zake, lakini alikuwa anakata hizo pingu, na yeye alikuwa hataki kukaa sehemu nyingine isipokuwa makaburini tu. Maana yake ni nini? Kifo. Huyu mtu ameandikiwa kufa tu, na kama sio kufa basi mateso anaoambatana, afadhali mtu kama angekufa. Yuko makaburini tu, na wanaume wakashuka pale ng'ambo, wameshafika. Yani njia ilikuwa ni moja tu, amekwenda moja kwa moja, moja kwa moja, na yule mtu naye akaangalia, akaona yule sio mtu wa kawaida, yule anayekuja kule naona kama vile mianga mianga, naona kama vile miali miali, naona kama vile mbilinge mbilinge, ni nani yule? Akapiga mbio, yani yeye Yesu anaelekea kwenda kule, na yule mtu naye anakimbilia kwenda pale. Yule bwana, Biblia inasema kwamba akapiga magoti, tuna nini nawe Yesu Kristo mwana wa Mungu? Pepo kajuaje? Mwenye mapepo kajuaje kama huyu ni Yesu? Haleluya. Lakini kumbe Mungu alikuwa ameshamwandaa yule kwa ajili ya ukombozi wake, na Yesu alikwenda kwa mtu yule yule tu mmoja, alikwenda kwa yule yule tu peke yake. Usishangae sana, katika kundi la watu wengi Mungu akakuchagua wewe tu, akakunyanyua, wengine wakashangilia, ili iwe mfano na utukufu wa Mungu ukaonekane pale. Haleluya. Yesu Kristo anatembea katika mitaa ya mji fulani. Mtu mmoja anaitwa Zakayo. Mtu mmoja anaitwa Zakayo. Biblia inasema tajiri na mtoza ushuru. Na sasa Zakayo anafikiria jinsi gani ya kumuona Yesu, kwa sababu Biblia inamuelezea kwamba ni mtu mfupi. Ina maana yule kwenye misafara ya watu pale wanapochangamana changamana, kwanza hawezi hata kusimama kumuona Yesu kwa sababu mfupi. Lakini sasa alichunguza. Zakayo aliangalia kitu kimoja, akachunguza njia gani atakayopita huyu mwanaume wa wanaume, akaona kwamba njia fulani hii inafaa, na hapo hapo akabuni kitu cha kufanya. Haleluya! Akaona pale mbele katika ile njia huko mkuyu, huko mkuyu. Kwa hiyo akaamua kuchagua njia moja, kupanda juu ya mkuyu, ili Yesu Kristo akija aweze kumuona uso kwa uso. Haleluya! Aweze kumuona kwa karibu zaidi. Kweli Yesu na msafara wake wakapita ile njia na wakafika eneo lile. Walipofika eneo lile, Zakayo katoa macho, maanake hamjui Yesu, lakini kwa sababu Yesu amelindwa huku na huku, yani amezingirwa na mabodyguard kina Peter na wakina Yohana wako huku na huku, akasema atakuwa ni yule yule, atakuwa ni yule yule wa katikati. Haleluya, haleluya. Na alipofika maeneo yale, wakati amekaza jicho kumtazama Yesu, Yesu naye akakaza jicho kumtazama yeye, akamwambia Zakayo, shuka, shuka upesi, leo imenipasa kuingia nyumbani mwako. Haleluya. Yesu kiruhusu anaingia nyumbani mwako. Yesu kiruhusu anaingia ndani ya moyo wako na kufanya matengenezo. Haleluya. Nikaenda Mtwara siku moja, nimekwenda tu kuabudu. Rafiki yangu yule mchungaji akaniambia, hebu twende eneo fulani bwana, kuna mgonjwa kule, hebu twende tukamwone. Tulipofika kwenye ile nyumba, kwanza ile nyumba tu, yani inanuka mkojo sijapata kuona, yani kuingia tu. Sisi watu tumetoka mjini, unajua inataka kidogo Mungu akuponde ponde vizuri kabisa. Sasa sijaelewa tatizo, mimi nikafikiri hao wenyewe ndio labda wanakuja kujisaidia saidia humu, lakini tulipofika tu pale, mchungaji akaanza kunieleza, akaniambia, bwana, hapa ndani kuna mtoto, huyu mtoto huwa anazimia siku 30,
Mwezi mmoja na nusu akiamka, yani hapo hapo ni kujikojolea hapo hapo, yani anajisaidia haja ndogo kubwa hapo hapo. Huyu mtoto ana miaka 16, lakini tatizo limemwanza akiwa na miaka 9. Ina maana sasa karibu miaka 7 huyu mtoto ana tatizo. Yaani akilala amelala, na siku akiamka analishwa chakula, anapewa maji nini. Sasa mambo ya kujikojoa nini, yeye pale pale akisha nani tu analala. Basi mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu. Mama amekonda yule. Mama amedhofu kwa kumhudumia kijana wake. Mama amedhofu, hana tumaini jingine. Yaani anaona kama vile Mungu amchukue tu yule mtoto, kwa sababu ni kama vile hana faida naye. Afadhali hata wangekuwa wanakaa wanaongea, lakini mwezi mzima amelala tu, ni kukojoa pale pale, ni kujisaidia haja kubwa pale pale. Mateso makubwa sana. Mama yule naye alikuwa na ndoto zake, akaniambia, baba, mimi nafanya biashara ndogo ndogo, lakini sijui kwamba huyu anaweza akaamka labda pengine akataka hata chakula akanikosa mimi, na hapa nyumbani niko mimi tuna yeye na mdogo wake mmoja. Nikamwambia mama, Mungu ni pendo, usijali mama. Basi tukaliita jina la Bwana mahali pale. Tulipoliita jina la Bwana mahali pale, nikaona yule kijana sasa anaanza kutikisa tikisa miguu, anaanza kutikisa tikisa miguu kwa huku, anaanza kutikisa tikisa miguu kwa huku. Tukazidi kuliita jina la Bwana, tukaliita jina la Bwana. Baadaye tukaona anafungua macho, anafungua macho kutoka kwenye mauti ya mazingaombwe. Sema mauti ya mazingaombwe. Maana ule ni usingizi wa kipepo, ni ugonjwa wa kipepo. Ugonjwa gani huo? Hebu wewe nikuulize, ugonjwa gani ule pale? Mtu alale tu mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu, yaani una mtu ndani kama amekufa, alafu yeye anajisaidia pale pale kila kitu. Kwa hiyo tukaliita jina la Bwana. Baadaye alipofungua macho hivi na hivi, akafungua macho hivi na hivi, akaangalia, haelewi, anaona pale kuna watu wengine sura ambazo hajawahi kuziona. Tuko pale, tukamwambia nyanyuka, akanyanyuka. Nini? Akasema njaa. Mama akamtengenezea uji haraka. Mama yake akaenda kumtengenezea uji upesi upesi, kijana akapewa na akala. Na pale pale ule ukawa ndio mwisho wa msiba wa mama yule. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ninaamini ya kwamba Mungu anakusudi na wewe. Haleluya. Ile misiba uliyokuwa nayo Mungu anakwenda kuitafutia njia. Kama hata sio leo, basi mimi naamini kwamba kuna wakati na majira yake Mungu. Haleluya. Kuna wakati na majira yake Mungu. Haleluya. Leo natembea mimi, eti mimi naitwa daktari wa heshima. Mimi nilikuwa sifai. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi wewe. Haleluya. Ninakwambia kwamba Mungu amekusudia baraka zako, hata kama sio mwezi huu. Ninaamini kwamba ni swala la wakati, tuna majira. Haleluya. Usiogope, mimi nakwambia usiogope. Wewe wakati wako waja. Haleluya. Wakati wako waja. Ni kukaa tu na huyu Yesu. Haleluya. Najua changamoto ni nyingi, lakini nakwambia hivi, hakuna namna, ni kukaa tu kwa huyu Yesu, Bwana Yesu. Haleluya. Na yeye atakusaidia, yeye atakusaidia, yeye atakupigania. Haleluya. Mwanamke mmoja, ngoja nimalizie sasa. Mwanamke mmoja, Biblia inamuelezea kwamba alikuwa, yeye hadithi mnaijua sana. Yule mwanamke alikuwa na matatizo ya kutoka na damu, kutokwa na damu kwa miaka 12. Na desturi na mila za Wayahudi, watumishi hao wanajua kwamba kwa tatizo lile lazima atengwe na jamii. Yaani kama watu wamekusanyika hapa kimkutano, yeye anakaa pembeni kwa kule. Na akafikiria sana huyu mwanamke kwa miaka 12 tatizo limemkuta, manake tatizo lile limekuwa kubwa na haoni ile hatima yake. Lakini huyu mama alikuwa na ndoto zake jamani. Huyu mama alikuwa na mipango yake, alikuwa na ajenda zake ambazo alikuwa amezipanga ili aweze kufika kwenye ng'ambo yake. Haleluya. Lakini akiwa sasa haoni mbele, haoni nyuma, siku moja akaona habari za Yesu. Kwanza inaonekana alishasikia habari zile, lakini angefikaje wakati yule Yesu anazingirwa na wakina Petro, wakina Yohana, kwamba huyu mwanamke atapitia wapi? Atapitia wapi?
Sasa yule mwanamke, mimi naamini kwamba Roho Mungu alisema naye wakati Yesu yuko pale, yeye yuko huku nyuma nyuma, manake wanamjua kwamba huyu tatizo lake haruhusiwi kwenda pale. Sasa akapita kwa nyuma nyuma, yule mwanamke alipita kwa nyuma nyuma, akapita kwa nyuma nyuma, na alipofika kwenye mkutano akalala chini, akawa anatambaa bila shaka, na akaja akatokea kwa Yesu, yaani kama vile Yesu ndio huyu hapa, kaibukia kwa hapa, akashika ile pindo la mavazi namna hii. Yesu akashtuka, nani amegusa? Nani amegusa? Wakina Petro akamwambia, Bwana, watu wamekuzongazonga namna hii. Hata wakina Petro wenyewe pia walikuwa hawajamuona yule mwanamke, alikuwa yuko chini. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ninaamini ya kwamba msiba wako unakwenda kuisha. Ninajua ya kwamba umepanga mipango yako mingi na adui akaingilia kati, ukasikia sauti nyingi kwamba hii haiwezekani, hii haiwezekani, hii haiwezekani, lakini nataka nikwambie hivi, inawezekana. Wako watu walimwambia Petro wakati anatembea kwenye maji, wale watu walikuwa wako kwa ajili ya kumkatisha tamaa, wakamwambia Petro wakati anamwambia Bwana Yesu, ni wewe, naomba nije sasa. Yesu akamwambia njoo. Wakati ameanza kukanyaga maji mara ya kwanza, alikuwa yuko sawa sawa na viwango vya imani. Mguu wa pili, lakini wale wenzake wakaanza maneno, Petro, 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 sasa unakwenda kuzama. Petro, Petro, hapo ni maji marefu, utakufa wewe Petro.
Akasikiliza yale maneno na matokeo yake akaanza kuzama. Hebu naomba tusimame. Simama pale ulipo juu ya miguu yako. Simama juu ya miguu yako. Funika macho yako. Nataka tuimbe kidogo na baadaye tuombe. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi.